Mpenzi mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa kinachohusiana na vijana Tanzania. Leo katika kipindi hiki niko na ndugu yangu Bwana Aliko Emmanuel Mbwaga. Karibu sana katika kipindi chetu hiki jioni ya leo hapa.
Asante sana sana ndugu Amani, nakushukuru sana kwa muda wako.
Okay, asante sana. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, hapa niko na Aliko Emmanuel Mbwaga ambaye ana kampuni yake inayojihusisha na masuala ya umeme. Na leo tutaenda kuangalia ni kwa jinsi gani alivyotoka mpaka leo ameweza kufikia kuweza kuwa na kampuni hiyo, na ameweza kufanikiwa vipi, alitoka vipi, amekutana na changamoto zipi, amepata mafanikio yapi, na ana wito gani kwa serikali na kwa vijana kwa ujumla, ili vijana waweze kujiajiri na kuweza kufungua kampuni zao na kuweza kujiendesha na kuajiri wengine. Karibu sana Bwana Aliko, mimi nikushukuru sana na nadhani tuendelee kwenye kipindi chetu kama ilivyo ada katika jioni ya leo. Ndugu yangu, labda tuanze. Mpenzi mtazamaji anapenda kufahamu kwa kifupi historia yako kuanzia kuzaliwa, kusoma mpaka kufikia kuanzisha hii kampuni yako, na utuambie ni kampuni inaitwaje na iko wapi na imeanzaje anzaje. Kwa ujumla historia yako kwa ufupi na kampuni yako hii ya umeme. Karibu.
Asante sana ndugu Amani. Kwa wasionifahamu naitwa Aliko Emmanuel Mbwaga, ni mzaliwa wa wilaya ya Nkasi mkoa wa Rukwa, na nimebahatika kusoma shule zangu zote huko primary na sekondari, na hata pia chuo nimesoma huko katika chuo cha Abasia Roho Mtakatifu Mvimwa. Abasia hiyo na chuo inaitwa Mvimwa Vocation Training Center, ndio nikopata ujuzi huu ambao umenipelekea mpaka sasa hapa nilipo. Kiufupi, kazi hii nilianza kuifahamu kabla hata sijaenda chuoni kiukweli. Katika moja ya kujitafuta katika maisha baada ya kumaliza elimu yangu ya sekondari, siku sita kuanza, nilipoingia kujitafuta nikajikuta nimeingia katika habari ya umeme, na nilianza katika shirika la TANESCO kama fundi msaidizi tu. Na baada ya kugundua kwamba hii ni fursa, viongozi walianza kuona kwamba kuna kitu ninaweza kufanya. Kwa hiyo waliniaminisha na walinipa ushirikiano, na nikaamini kwamba sasa kumbe mimi natakiwa niende hapa. Na kweli nilipenda kazi hiyo. Ilifikia stage ya kwenda shuleni pale ambapo niliposimamishwa kazi na kuambiwa sina sifa ya kuendelea kufanya kazi kwa sababu sina qualification ya kitu ninachokifanyia.
Yani vyeti, yani masuala ya vyeti, lakini ile experience na ule uwezo wa kufanya kazi ulikuwa nao.
Ndio. Ulikuwa mkubwa sana, ndio maana viongozi waliniomba sana. Walikuwa wananihitaji niende shule ili niweze kurudi kwao, tuendelee na majukumu yaliyokuwa mbele yao, tuendelee kuijenga Tanzania yetu.
Okay.
Nilianza masomo na nilifanikiwa. Ndani ya miaka miwili niliweza kupata elimu ambayo inaweza kunifaa kuajiriwa. Lakini tumepambana sana na ajira. Ikafikia stage ya kutengeneza fursa mimi mwenyewe kwamba akili ninayo na akili yangu haihitaji nguvu sana kufanikiwa. Cha msingi tu ni kutoa huduma bora kwa wateja, na ndio sababu ambayo imenifanya mpaka sasa iko hapa. Kadri nilivyokuwa nakuwa katika karia hii ya ufundi, nilikuwa na maono mengi sana kwamba kuna wenzangu nilimaliza nao shule walibaki hawajapita huku, wako mtaani, labda wanaendesha bodaboda, wengine wanalima, wengine wanafanya nini, shughuli mbalimbali, wengine wameharibikiwa. Lakini mimi nikasema kama nimepata elimu hii, natamani siku moja nije niwaokoe na wenyewe, hata kama wamechelewa. Naamini bado tuna nguvu na umri wetu bado. Ukiangalia Tanzania yetu ya leo hii, bila kujishughulisha kiukweli, kulingana na familia zetu, sidhani kama unaweza ukajikomboa kimaisha bila kuwa na shughuli yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, kufikia lengo hili la kufungua kampuni ni maono ya muda mrefu na ni vikwazo vingi tunapitia, lakini kwa wakati na wasaa kama huu, naamini kampuni yangu inaenda kukua ili niweze kusaidia vijana wenzangu kama ndoto niliyokuwa nimeanza kuiwaza baada ya kuingia kwenye karia hii. Sio kwamba baada nilipokuwa nasoma, hapana. Hii karia imekuja baada ya kuingia kwenye mfumo ambao unanionyesha kwamba hii ni fursa.
Labda kampuni yako inaitwaje na inapatikana wapi Bwana Aliko?
Kampuni yetu kwa lugha yetu ya Kuazima tunaita Power Pros Electrical Expert, yani ni wataalamu wa nguvu ya umeme. Naamini ukisikiliza wataalamu wa nguvu ya umeme lazima uogope kidogo. Ni kweli sisi ni wataalamu wa nguvu ya umeme. Tunafanya vitu vilivyo bora na sio bora tu, vipo kwenye viwango ambavyo ni hitajika. Ndio maana mpaka sasa tuko hapa na watu wanatuamini na wakitupa kazi zao tunaifanya vile ipasavyo.
Huduma zenu mnatoa katika huduma zipi hasa zaidi kuhusiana na masuala ya umeme? Je, ni umeme wa manyumbani tu au wa viwandani tu au wapi? Tupe kwa ufupi ili mpenzi mtazamaji aweze kuelewa na kama shida yake ya umeme anakupata vipi.
Kwa sasa tumejikita sana kwenye huduma za viwanda na manyumba, wiring installation za housing installation, kuanzia awali mpaka fixing tunafanya. Hata viwanda pia tunatoa ushauri mbalimbali kwa nyumba ambazo zina matatizo mbalimbali, tunaenda kufanya maintenance na kuzirudisha katika ubora ule ambao unatakiwa. Kwa maana unakuta wateja wengine wanalalamika wiring zao zina changamoto, vitu vyao vinaungua na nini. Kwa hiyo ni moja ya majukumu yetu makubwa. Tunaenda kubadilisha mfumo wa kizamani kuleta wa kisasa. Hata kama nyumba yako ina miaka mingi na unahitaji kubadilika katika huduma ya umeme, tunafanya pia.
Je, kampuni yako ambayo umeanzisha inatambulika na serikali au na shirika lenyewe ambalo linajihusisha na umeme Tanzania? Na uliweza kuipatapata vipi leseni ambayo inakufanya kuweza kufanya shughuli hizo?
Ni washukuru serikali kwa kutuwezesha na kutupa mazingira rafiki ya kupata namna bora ya kutambulika sisi kama mafundi. Kupitia EWURA tunaweza kupata leseni za kutuwezesha kufanya kazi, na ukishaweza kupata leseni ya EWURA unaweza ukaamua ukafanya kazi ukawa unatambulika. Kuanzia hapo unaweza ukawa unatambulika na serikali na sisi husika sana, TANESCO ndo anatutambua sana, yani kwa karia yetu ya umeme TANESCO ndo verified kwetu. Tunaweza ukapata leseni ya EWURA ila bila kuverify TANESCO kazi zako zinaweza zisiwe zinakubalika. Kwa mfano kupitisha fomu za wateja, tunaita kupitisha fomu za wateja.
Kwa hiyo kampuni yako inapitisha fomu za wateja?
Ndio. Kwa sasa nina access hiyo na nafanya Tanzania nzima kwa sasa, lakini malengo yetu ni kukua.
Okay. Kwa hiyo ni kutokana na TANESCO kuweza kuwekeza kwenye masuala ya kidijitali au ni imekuwaje mpaka nyinyi mkawa mnaweza kutambulika tofauti na kipindi cha nyuma?
EWURA ipo muda mrefu sana na vibali vingi vinatoka EWURA, hata wale wa mafuta, wa maji, ili kufanya kazi za maji. In short, kazi zote za kiufundi zinahakikiwa na EWURA. Kwa hiyo kwa mfumo ulivyoanzisha TANESCO, kabla hujaanzishwa huwa ni Connect, hapo nyuma tulikuwa tunaita sana watu wakandarasi walikuwa wanakata leseni kama sisi, lakini ilikuwa ni lazima ujisajili BRELA ili uweze kuwa na qualified ya kuwa na kampuni ili iwe inatambulika zaidi. Kwa maana ukiwa na kampuni una access kubwa ya kutambulika na jamii kubwa, lakini ukiwa na leseni tu sidhani kama kutambulika inakuwa ni rahisi sana, japo shirika linakutambua na kujitengeneza inakuwa ngumu. Kwa hiyo tunashauri pia, ukipata hiyo awamu ya kwanza, jaribu sasa kuingia katika mfumo kweli wa kampuni ili uweze kupata tenda.
Kwa hiyo wewe kwa saizi una uwezo wa kupata tenda yoyote kutoka shirika la umeme Tanzania, TANESCO.
Yes, na kwa sasa nina access, lakini bado ninaweza nikasema bado kwa sababu ndo nimeanza na ni kampuni changa, nahitaji mtaji mkubwa. Kampuni ina vitu vingi. Kwa klasi niliyopata mimi nina kiwango fulani cha kufanya kazi na limitiwa na EWURA. Na tamani sana baada ya muda fulani napo renew leseni yangu, naamini nitakuwa na access ya kufanya kiwango kikubwa. Klasi zenyewe ni kwamba mtu mwingine anaishia kufanya kiwango cha voltage 220.
Wewe inaishia voltage ngapi?
Kwa sasa awamu ya kwanza nimepata naishia kiwango cha voltage 415, yani 3 phase, yes.
Okay, kwa kuwa ndo mmeanza ile.
Kwa kuwa ndio nimeanza. Kwa
Okay, na labda taratibu za kupata leseni hiyo ipoje? Msaidie kijana ambaye pengine na yeye kaweza kapita VETA na taaluma kama hiyo, lakini bado hajaweza kupata leseni ya kumfanya aweze kuendesha shughuli kama hizo za umeme.
Ni rahisi sana na hauhangaiki wala huendi ofisini. Simu yako janja au laptop ukiwa nao unaweza kufanya maombi kama una sifa. Sifa zenyewe ni kwamba lazima upitie VETA au umesoma una bachelor yako, yani lazima upitie eneo la ufundi na ukuwa na vyeti na unaomba class kulingana na elimu yako au uzoefu. Mara nyingi wana consider sana uzoefu kazini, yani umekaa muda gani baada labda ya kusoma na hauna shida baada maana wanauliza sifa unazoziandika, baadaye wanapita huko wanazikagua almost miezi 4, 5, 6 baada kuhakiki kweli huyu anafaa kupata leseni hii, basi anapatiwa kwa muda huo.